Eti mume wangu, kumkumbatia mtu mwezi wa Ramadhani ni dhambi?
Hapana, lakini inategemea mtu gani. Ikiwa kama mimi na wewe wanandoa, sio dhambi, hasa kwa huu mwezi wa Ramadhani. Wanandoa kuna vitu wamezuiliwa kufanya mchana Ramadhani ama asubuhi ya Ramadhani, lakini kwa watu wengine sio wanandoa ni dhambi, kwa sababu ibilisi mnamkaribisha karibu.
Kwa hiyo mimi naruhusiwa kukukumbatia?
Asante, baki salama,
Sawa mume wangu.
kwa makini.
Sawa. Mungu akutangulie.
Haya, inshallah.
Mume wangu. Karibu. Karibu wifi.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu.
Naona mwenyewe unatazama TV.
Najiliwaza.
Unajiliwaza. Hivi mimi na wewe nani wa kumkaribisha mwenzake humu ndani? Umeniona mimi hapa Salma? Mimi ndo akukaribisha wewe hapa. Ila sio wewe kunikaribisha mimi. Hivi Salma, nikuulize swali. Kwanzia umeolewa humu ndani huu mwaka wangapi?
Miaka miwili.
Miaka miwili. Mwenyewe unajibu kabisa kwa kujiachia bila wasiwasi, miaka miwili. Huoni aibu unavyosema miaka miwili? Eh? Naongea na wewe hapo, huoni aibu? Hivi humu ndani ulikuja kutazama hii TV na kukaa kwenye haya makochi au hujui kilichokuleta wewe? Kama hujui kilichokuleta, niambie mimi nikwambie. Nikupe jibu kilichokuleta humu ndani. Na kuuliza wewe hapo, nikupe jibu. Sikiliza sasa nikwambie, maana wewe huelewi. Nikwambie sasa bibi wewe, kilichokutoa kule kwenu kijijini kuletwa hapa ni kuja kutuletea sisi hapa mtoto. Kakaangu mie mtoto hana. Mali ndio hizo hapo tayari anazo. Kwa hiyo pili mimi kila siku nikitoka huko na kuja kwetu mwenyewe hakuna hata kitoto cha kuniita anti. Kweli jamani? Mie nataka mtoto, nikifika hapa pili mimi naitwa anti. Mimi hapa.
Astaghfirullah. Wifi, swala la mtoto ni mipango ya Mungu.
Kwani mimi nimekwambia kapanga shetani?
Lakini wifi yangu, jua Mwenyezi Mungu ndo anayetoa kila kitu hapa duniani. Hata hizi mali za kakako, Mwenyezi Mungu akiamua anazipeperusha zote hizi zikaondoka. Kupata mtoto mimi ni Mwenyezi Mungu mwenyewe atakapotaka, na si mimi wifi yangu.
Pole mama, kwa sababu kwa inavyoonekana wewe kule kijijini kwenu ulipotoka Hata mkeka kukalia hakuna. Ndio maana umekalia mali za kakaako hizo zote unazoziona, ndio hizi ni za kakaangu. Umesikia? Sisi hapa tunataka mtoto. Hizo habari zako na stori zako za bunuasi sitaki kuzisikia. Umesikia? Mimi nachotaka hapa ni kuona mtoto. Nikienda, nikirudi safari ya pili nataka mtoto bibi wewe. Oh kaka. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu Allah, kwema.
Kwema.
Naona upo.
Naona ndo umefika. Mie nilikuwa ndani nipiga piga story na wifi yangu mwenyewe, nimefika muda mrefu.
Sawa, nyumbani jambo lakini.
Wazima, mama anakusalimu.
Salimie sana sana.
Haya.
Nafikiri nimerudi. Tuingie ndani tuzungumze.
Ah, kaka hapana. Mie nimefika muda mrefu nikipiga story na wifi, sasa hivi muda umeenda, naenda kuandaa iftari saa hizi.
Astaghfirullah. Astaghfirullah. Mwenyezi Mungu, naomba unipatie ninachokitaka basi Mungu wangu. Hakuna mwingine wa kuomba ila ni wewe Allah.
Haya sawa. Msalimie.
Haya, sawa inshallah.
Haya.
Ona nateseka mimi, nadhalilika. Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi, pokea dua zangu mimi, pokea dua zangu mimi na mume wangu, tujalie tupate hitaji la moyo wetu. Alhamdulillah. Karibu, karibu.
Asante. Pole.
Pole ya nini?
Nimesikia kila kitu.
Swali wangu na wakati mgumu wallahi.
Unajua kuna wakati najiuliza sana. Ndugu zangu sijui wana akili gani. Miezi yote wanafanya ujinga huu. Lakini pia mpaka ndani ya mwezi wa Ramadhani hawamwogopi Mungu, hawana hofu na dini. Hivi muda wanaotumia huu, kwa nini usingekaa chini kumwomba Mungu kipindi hiki?
Naomba ruksa yako mume wangu niende nyumbani.
Usiniambie kwamba upo radhi wewe kuniacha.
Nataka nikafunge Ramadhani kwa utulivu.
Usiniambie kama unataka kuniacha hapa peke yangu. Halafu siku zote matatizo yakimbiwi. Matatizo siku zote ni ya kukabiliana nayo. Kilichobakia sisi kwetu ni kuweza kutulia, kufanya ibada, kuwa karibu na Mungu, kumshtakia Mungu, tumuombe, haya yote yatapita. Nikukumbushe kitu, kila jambo lina mwanzo na mwisho, haijalishi na la kheri ama la shari.
Sawa.
Leo naomba wakati umekwenda, muda hii tunaweza kusaidia tujue tunapika futari gani.
Sawa.
Wangu, kwani nilikuahidi nini?
Hata kama juzi kaja mama yako kanitukana, mara kaja huyu kanitukana, kila siku mimi tu. Why?
Lakini wao sio waliokuoa. Haijalishi wanasema nini, haijalishi wanaongea mangapi, mimi ndio niliokuoa na sio wao. Wewe unatakiwa unisikilize mimi mumeo.
Na mimi nina moyo. Kutokuzaa kwangu ndio imekuwa fimbo. Hata mimi natamani kupata mtoto.
Naelewa maumivu yako unayoyapitia, naelewa unachokipitia, lakini nikusihi jambo moja, naomba uwe na subira. Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha ma'a sabirin, hakika kila aliyokuwa na subira kwa Allah amefaulu. Kuwa na subira, tujifunze kupitia mitume waliopita, tujifunze kupitia kwao. Mwenyezi Mungu anasema ametuletea visa vya mitume na manabii ili mpate ibra na mazingatio. Hem, tujifunze kwa mke wa Nabii Ibrahimu, Bi Sara, alizaa akiwa na umri wa miaka 90. Vile nasi natakiwa tujifunze, na wewe ipo siku Mungu atakupa mtoto hata ukiwa na umri mkubwa. Kikubwa tuvumiliane, mke wangu.
Mume wangu, fanya uoe kama wanavyotaka wao, kwa sababu wao hawataki mimi niwe na wewe, hawataki mimi niishi humu ndani. Utafikiri wao ndo wanaopanga, hawajui kama Mwenyezi Mungu ndo anayepanga kila kitu. Kwani mimi napenda kukaa hivi? Fanya uoe upate mke hakuzalie watoto.
Hapana, unani.